Ya jamii kukumbatia kilimo bila kemikali na kuheshimu tamaduni za kilimo hicho ili kuwepo kwa mazao ya kutosha. Kwa mujibu wa wakulima wa kilimo bila kemikali au kilimo hai eneo la Ukambani, ni kwamba tamaduni za kilimo hicho zimesahaulika pakubwa, na kwa sasa ni vigumu kwa wakulima wengi kupata mazao ya kutosha na pia kusaidia katika vita dhidi ya mabadiliko ya hewa. Mwandishi wetu Nicholas Mbai alitembelea wakulima wa kilimo hai eneo la Mumbuni na anatufahamisha jinsi utamaduni wa kilimo hicho ulivyokuwa unazingatiwa na umuhimu wake.
Ni kundi la wakulima wa kilimo bila kemikali kutoka eneo la Mbumbuni wakiimba nyimbo za kitamaduni zenye ujumbe wa kuhifadhi mbegu za kiasili. Hapa tunakutana Veronica Nganda ambaye ni katibu wa kikundi hiki na anatufahamisha kuwa wanazingatia kilimo cha zamani bila kemikali.
Whatever people used to do long time ago was very important. These days, we also, when we allow everybody to go to the shamba, the pumpkin do not bear fruits.
Kulingana na Veronica, kilimo hiki kilifanywa kwa itikadi kali na mila kuzingatiwa kwa umakinifu.
People used to plant pumpkins, but there were things which were forbidden as you go to plant. Not everybody was allowed to plant pumpkin. It used to be planted by all the women who were not interested in their spouses, who did not need their spouses, but people believed that if they plant, they will not, their pumpkins will be fruitful.
Kwa mfano, ilikuwa mwiko kwa vijana au watu walio wachanga kwenye ndoa kushiriki ukulima wa baadhi ya mimea kama vile malenge.
Young people like young mothers, young fathers, young boys who have got desire to meet their spouses were not allowed to go near even that farm where pumpkins were planted.
Zaidi akituarifu kuwa utamaduni wa jamii ya Wakamba enzi za zamani haukuwaruhusu wanawake waliokuwa mwezini kuguza mimea wa malenge.
Wakienda kupanda hiyo malenge wasiwe kama ni wasichana wako na ile monthly period. Tunawafundisha wasiingie kuenda kupanda wakiwa na hiyo, wataharibika na haitazaa.
You are not supposed to point. You are not supposed to count the number of pumpkins by pointing. You used to show kwa mkono yote ukiwa umekunja your fingers.
Utamaduni huu haukuishia hapo. Jamii ya Wakamba ilihifadhi mbegu kwenye paa la meko kutoka msimu mmoja hadi mwingine. Lakini sasa sheria ya kutowaruhusu wakulima kuombana mbegu inaonekana kuwa mwiko kwa wakulima wa kilimo bila kutumia kemikali, kama anavyotuarifu Teresia Mutua wa shirika lisilo la kiserikali linalofunza wakulima na kuhifadhi mbegu za kiasili.
Kuna venye serikali hawataki watu wafanye seed exchange, lakini sisi tunaendelea kusema lazima tufanye seed exchange, kwa sababu tusipokuwa na mbegu zetu basi tutakuwa watumwa.
Japo utamaduni huu unaonekana kupitwa na wakati, wito unatolewa kwa vijana kukumbatia kilimo bila kemikali ili kujipa ajira kama ilivyo kwa Sara Kome na mwenzake Jacqueline Gathiru wanaotengeneza mishumaa bila kemikali kutokana na mabaki ya asali na kusaidia katika vita dhidi ya mabadiliko ya hewa.
Using the herbs and training farmers to grow the herbs has helped the community to grow green.
Hatima ya mbegu za kiasili ikining'inia na kusubiri maamuzi ya kesi iliyowasilishwa mahakamani na mashirika ya kijamii kupinga sheria mpya inayowanyima wakulima ruhusa ya kuombana mbegu. Nicholas Mbai, Runinga TV47.
Mtazamaji, tuelekee.